Kamata, kamata, kama chini, kamata, kamata. Sio mambo yangu hayo.
Sio mtu mje umkandie mwenzako umuone si filimaso, si mchawi. Mungu hana filimaso babu. Akishakuandikia poa poa miaka 800.
Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz. Yeah.
Wewe ndio hivyo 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 na haitakuwa vingine.
Tunayumba na upepo. Yeah, sisi ni watu wa kuyumba na upepo.
Kwa hiyo vitu vingine mnavyoviita kiki havifai na havipaswi kufanywa na mtu mwenye akili yake timamu.
Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia. Sawa sawa. PTV Tanzania.
Yule kama kaandikiwa yes yes, wewe hata ukifanyeje babu. Yule kama kaandikiwa yes yes, wewe hata ukifanyeje babu, huwezi kufanya lolote.
Hata ukanyage nyungu namna gani?
Nyungu inasaidia babu. Nyungu haisaidie kama Mungu akishatia tiki. Nyungu haiwezi kufanya chochote kidume. Yaani Mungu ni kila kitu. Kwa hiyo hata useme yule anajisikia anafanyeje, haisaidii babu. Nyungu sio jambo yani.
Nyungu sio jambo.
Nyungu haina jambo shekhe. Yale magumashi tu. Wewe unaenda kupiga nyungu mwenyewe kachoka vibaya mno. Wewe unampelekea maisha sasa kuzingua wewe tu babu kama yana.
Wape ukweli, wape ukweli.
Kidume kama ipo ipo tu mwanangu, asikwambie mtu. Yaani maisha yako vile yani. Wewe na mimi tunatakiwa tukae sasa tuangalie huyu mshikaji mimi nafeli wapi? Mbona mshikaji kila akipiga anatusua? Juzi muona kaandika mkataba mpya. Mimi labda sio shabiki wa Diamond, sikufichi. Sababu mambo ya muziki mimi siko huko yani. Lakini kitu ambacho kiko reality unaongea kama kilivyo. Juzi kaingia mikataba na mikataba mikubwa nini. Ile ni Mungu mwenyewe ameshamwandikia. Kwa hiyo Platinum unamzungumzia huyo mtu huyo.
Diamond.
Huyo mshikaji mtu Nyasi Bunyange. Kazi kazi. Afana sikwambia mtu ogopa mtu ambaye anatengeneza brand miaka mingi. Yule ameandaa brand yake. Brand yake Mungu ameijalia. Imetoka sasa hivi brand ya Diamond, unapozungumzia Diamond, nani asiyotaka kufanya kazi na Diamond? Hata ungekuwa wewe yani msanii. Fanya kazi na Diamond. Sababu brand kubwa unauza. Hatujui vitu vya ndani, lakini sisi tunaangalia watazamaji. Ile brand ni kubwa huko, mambo ya ndani sio mishahara, mambo ni hiyo wanajua na wenyewe, lakini brand ya Diamond ni kubwa. Sasa hivi Afrika, dunia, Diamond TV yake sasa hivi inamiliki watching Afrika. Yani sio tena tunaangalia sisi Tanzania, yani ni Afrika mzima wanaangalia Wasafi TV. Sasa unataka kuongea nini kitu kama hicho? Kwa hiyo vitu kama hivi ndugu yangu, labda uwe na roho mbaya tu. Mwenyewe ukiwa na roho mbaya, utabakia na roho mbaya yako miaka 800. Mwenzako akifanikiwa, shukuru, jambo la kushukuru. Diamond ni Mtanzania, anatupresent wa Tanzania. Sawa, japo hatupi hela kama sisi baba hajatugaia hela, lakini tunapokaa tunavyoona huku wenzetu wanamwangalia bwana nani, Diamond bwana Tanzania. It's okay. Maisha yanaendelea. Si unajua yako hivyo. Sasa wewe ukitaka kuanza kuleta simu mwekee bifu, muone si anajisikia anajimwamba fai si nini, huo ushamba. Mimi nasema huo ushamba.
Harmonize alishaimba huo ni ushamba.
Aisa yule anaongea tu kwa sababu Harmonize wimbo bwana, huo ushamba si nini. Kwa hiyo vitu vile kawaida tu, lakini yani kwa kitu kimoja, yani mtu kama Harmonize unaona akatoka pale kwa Diamond. Yeye ana maisha yake, siona anakwenda maisha yake. Kwa hiyo yako vile tu yani. Sio Harmonize amkandie Diamond, kwa sababu mimi nilikuwa simjui Harmonize. Katoka pale Wasafi, sasa hivi Harmonize ana brand yake naye anajitahidi kuikuza brand yake iwe kubwa, ikiwezekana Mungu akimjalia iwe zaidi ya Diamond au yani ndio hivyo maisha yako hivyo yani. Kwa hiyo kila mtu anapambana kimpango wake. Sio mtu mje umkandie mwenzako umuone si filimaso, si mchawi. Mungu hana filimaso babu. Akishakuandikia poa poa miaka 800. Iko hivyo.
Ukifanikiwa wewe leo hii utasikia huyu jamaa kajiunga huyu.
Sina kwambia babu ndio kibongo bongo. Mungu akisema it's okay, sio na shati novai fulana 2000, lakini hapa aweza akaja mtu yani, bwana mimi nataka t-shirt yako na 10,000. Yani kila kitu unachofanya kinakuwa. Kwa Diamond kama mwaka gani kaanza kuibuka? Si miaka mitatu ya nyuma tu hapo. Kwa zamani Mbagala, si nini, si mambo gani Kigoma, si nyimbo za kizamani zamani za kishamba. Lakini sasa hivi huyo hapo Diamond kila anachotoa babu kipo kwenye up to date, yani kila mtu anakikubali. Kwa hiyo ni Mungu mwenyewe kashapanga vile. Na Mungu akiamua kumshusha Diamond tunamsahau hapo. Ushaona eh? Si anasema si mfilimaso, si anasema si mambo ya uchawi. Uchawi vitu vinafikia mwisho. Wachawi wangapi sasa hivi walikuwa wanafanya mambo kiuchawi sasa hivi wamepotea. Lakini Mungu akikuandikia? Mungu hana uchawi shekhe. Kwa hiyo kikuja kama hivyo niko hivyo yani. Kwa hiyo Diamond tumwache tu kama alivyo, kumwombea tu dua Mungu amjalie. Kama ana mambo ya filimaso labda hizo itikadi zake, kama ana mambo ya uchawi, vitu vya kawaida, lakini hilo sio tunachojua kwamba riziki yake ndio pale inaendelea, yani iko vile.
Mungu ameamua kumtolea riziki, amewapita watu ambao waliwakuta. Sasa hivi maisha yanaendelea, iko hivyo yani. Kwa hiyo hamna cha Filimaso, kama Filimaso hiyo tunaongea kila mtu, kama ingekuwa Filimaso, kila mwanamuziki angetaka kwenda kwa Filimaso, kwani hataki apate umaarufu kama Diamond au hataki awe tajiri kama Diamond? Lakini ndio hivyo, vile vitu vinatokea. Na hisi hata kama Filimaso wanachagua watu basi. Kwa hiyo wamemchagua mtu sahihi ambaye ni Diamond ili wafanye naye kazi ambayo anajua huyu kila tutachokitoa kitakuwa kinafanyaje? Kina kiki au kinakubalika. Huwezi kumchukua mtu ambaye hauziki sokoni ukamtia kwenye mambo yale, inakuwa sio Filimaso tena hiyo.
Tia kwenye roba.
Ukamtia kwenye roba inakuwa haiwezekani mzee.
Sawa. Bwana, labda neno lako la mwisho kwa mwanamuziki Diamond Platnumz maarufu kama Simba Baba Lao.
Bwana, mimi neno langu la mwisho kumwombea dua tu, dua kama ameamua kusaidia jamii, vitu vya kawaida vizuri, kwa sababu yeye ni Mtanzania na yeye ni Mswahili na ametokea Uswahilini, anajua maisha ya Waswahili yalivyo yani. Kwa hiyo saidia Watanzania hao wanamtakia, si wanasema si labda Diamond si mchawi, Diamond Filimaso, hayo maneno babu tu hata kwenye kanga yapo. Kwa hiyo piga kazi, kazi, kazi. Mama anasema kazi iendelee.
Ukizingua tunazinguana.
Tunazinguana. Kwa hiyo maisha yako hivyo yani. Kazi iendelee.
Sawa sawa. Bwana mtazamaji, ni kwamba nilikuwa na bro ambaye kazungumza vitu vingi sana kuhusu mwanamuziki Diamond Platnumz. Labda jina lako nani hivi?
Bwana, mimi kwanza nimepata bahati leo unaongea na mtu mmoja maarufu sana Tanzania. Mimi naitwa Cool P, MC wa ngumi Tanzania. Ring announcer, ngumi zote Tanzania mimi ndo mimi. Kwa hiyo umepata kumhoji mtu mmoja Cool P, mzee wa mawe Tanzania, Dar es Salaam. Weka tuweke, ladies and gentlemen, mawe kazi kazi, weka tuweke. Kama kawaida.
Kumbe harakati zako ni ngumi.
Ingia YouTube hapo tu hapo, subscribe hapo Cool P, unakuta mzee ndo mimi hapa Cool P naongea mzee.
Cool P.
Cool P.
Bwana, ulianza mwaka gani kwenye ngumi huko?
Bwana, mimi muda mrefu sana ipo kwenye ngumi, katika wadau wa ngumi Tanzania. Mimi ni mdau mkubwa sana wa ngumi. Kwa hiyo vizuri kwamba TV yako imetembelea sehemu mzuri sana. Umekutana na mtu ambaye ataponiangalia anajua kwamba ulikuwa unamuoji. Mimi nimeanza ngumi tangu mwaka 1986 Uswahilini Tandale huko mpaka sasa hivi nashukuru jina langu kubwa. Unapomzungumzia MC wa ngumi Tanzania, mimi mmoja wapo yani, namba moja Tanzania.
MC wa ngumi.
Ring announcer. Ma MC wako wengi tu kwenye maharusi. Sisi tunaitwa ring announcer. Ukizungumzia ma MC hata unaweza kuwa MC, lakini unapozungumzia ngumi unazungumzia ring announcer. Ndio sisi hapa. Mimi mmoja wapo.
Mzee wa mawe.
Mzee wa mawe au vitasa wenyewe wanasema.
Ulishawahi kumpiga mtu kitasa akazimia ukasema hapa nikimbia ama inakuwaje, nisikilizie jamaa kama taamka hivi?
Sasa mara nyingi sisi haturuhusi kupiga watu kwa sababu tunaogopa kesi. Sisi haturuhusi kupiga watu. Mara nyingi sisi tunakuwa wapole sana. Inapobidi basi unamkamata, unamtia bwana, ndugu yangu ugomvi hauna maana, kwa sababu mtu kama mimi ninavyokupiga wewe ngumi, kwa sababu mimi najua nikupige wapi, mwisho wa siku utakapofika sehemu husika kwenye vyombo vya sheria nitaonekana mimi nina makosa, nimekuonea wewe. Kwa hiyo hatuko hivyo yani.
Hebu nikuulize swali kidogo hapa.
Kamata, kamata, kama chini, kamata, kamata. Sio mambo yangu haya.
Sio mtu mje umkandie mwenzako umuone si filimaso, si mchawi. Mungu hana filimaso babu. Akishakuandikia poa poa miaka 800.
Kuna muda nafikia tu naona ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz. Yeah.
Wewe ndio hivyo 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 na haitakuwa vingine.
Tunayumba na upepo. Yeah, sisi ni watu wa kuyumba na upepo.
Kwa hiyo vitu vingine mnavyoviita kiki havifai na havipaswi kufanywa na mtu mwenye akili yake timamu.
Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia. Sawa sawa. PTVTanzania